Afande, nahitaji kuonana na Jakaya, ila nataka kuongea naye tukiwa tuko wawili tu, tofauti na kule mahabusu.
Una siri gani au una jambo gani kubwa la siri linayokutaka wewe uongee na Jakaya peke yake?
Afande, sina siri ya kutisha, ila nahitaji kumtafutia mwanasheria Jakaya. Sasa na yeye pia ndo anawajua wanasheria wengi, kwa hiyo nataka maelekezo kutoka kwake.
Okay. Nafasi ya kuonana na Jakaya kuongea naye ipo, lakini huwezi kuongea na Jakaya ukiwa wewe na Jakaya tu. Ni lazima kuwe na askari pembeni wakati wewe unakwenda kuongea na Jakaya.
Sawa afande, lakini askari si anaweza tu akasimama nje, mimi nikaendelea kuongea naye ndani.
Huwezi kuongea na Jakaya peke yake, ni lazima pembeni kuwe na askari. Au unataka kufanya taratibu na mbinu za kumtorosha mtuhumiwa?
Hapana, hapana afande, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Ila tu nataka niongee naye ili akiwa yuko huru.
Basi kama unataka kuongea na Jakaya, lazima pembeni kuwe na askari ajue mnachozungumza.
Basi sawa, hata hivyo haina shida, haina shida. Haina shida. Zoezi letu limegonga mwamba. Tumefika hadi Magamba. Tumemkosa Profesa Ramadhani. Wakatuelekeza kwamba amehamia milimani huko. Wakati tunaanza safari, shemeji naye hali yake ikawa sio nzuri. Tukashindwa kuendelea na safari. Ikabidi nimrudishe tena nyumbani na kuianza tena safari upya. Nimefika huko milimani, wakaniambia kwamba Profesa Ramadhani pia amehama. Imekuwa shida.
Labda mimi niseme kitu kimoja, maana pengine sio riziki, wakati wake haujafika pia. Na kama imeshindikana basi bora mkaacha.
Mwalimu, umedhoofu. Mwalimu ambaye ulikuwa unafundisha wanafunzi kwamba wasikate tamaa, ulikuwa unawafundisha ujasiri, leo hii wewe ndio umekuwa wa kwanza kukata tamaa.
Sasa nafanyeje? Kwa sababu mtu tunayemtegemea ambaye anaweza kutusaidia kwa ajili ya wanasheria, kwa ajili ya mawakili ambao sio wa hela, hapatikani, hajaonekana. Yaani mngempata yule, maana yake yeye ndio ingetusaidia kutokana na hali zetu tulizokuwa nazo. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa pesa yake kwa ajili ya kesi yangu.
Jakaya, kwani Profesa Ramadhani hana ndugu? Hana rafiki yote ambaye unamfahamu? Eh? Hebu fikiria kwanza. Itume akili yako. Usikate tamaa.
Jaribuni kwenda Tanga. Kule ana mji pia.
Tanga.
Kama na hili nalo litashindikana, basi bora muache tu. Kufungwa nako ni sehemu ya maisha pia.
Na Lima je? Na mkeo? Na unafahamu fika Lima bado anahitaji maisha ya baba yake ambaye ndiyo wewe. Na hilo nao pia unasemaje?
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza. Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake. Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila Chakula, wanaugua, na mke wake machozi hayakatiki. Ndoto zake zote zimeyeyuka. Jakaya analia, lakini kimya, kilio cha moyo wake hakisikiki. Anatafuta mwanga gizani, lakini kila mlango umefungwa. Mtaani wanamcheka kisiri siri, wanasahau alivyowafundisha kusoma.
Wenyewe.
Leo
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu, karibu. Habari za nyumbani bwana?
Salama tu baba.
Ndio, ndio.
Baba, shikamoo.
Marhaba, karibu keti.
Haya, asante sana.
Kwenye kiti hapo karibu.
Haya, asante sana.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nina imani kwamba wewe ndio Profesa Ramadhani.
Mimi sio Profesa Ramadhani, bali ni mwanafunzi wa Profesa Ramadhani baba. Wewe ulikuwa na shida gani na Profesa Ramadhani baba?
Baba, mimi nina tatizo la kisheria na nilielekezwa kwa Profesa Ramadhani ili anisaidie.
I see. Naam. Aha. Tatizo gani?
Ndugu yangu amesingiziwa kesi ya mauaji.
Kesi ya mauaji?
Lakini yeye hajaua.
Kesi mbaya, kesi ngumu sana baba.
Na ndio maana nilikuwa namhitaji Profesa Ramadhani anisaidie.
Yaani Profesa Ramadhani alinifundisha sheria na nikaiva sana. Naam. Na aliwasaidia watu wengi sana waliokuwa wanyonge ambao hawakuwa na fedha ya kuwalipa wakili. Lakini aliwasaidia yeye.
Baba, nimesikia kwamba hapo ukisema kwamba wewe ni mwanafunzi wa Profesa Ramadhani.
Ndio.
Nisaidie basi baba, nisaidie. Mimi ndugu yangu atafungwa, anateseka.
Oh.
Atafungwa, nisaidie baba.
Baba, mimi licha ya kutokuona kama unavyoniona baba, mimi nina mgogoro wa kiafya. Niliwahi kuwasaidia kisheria hivi, niliwasaidia watu wengi, na nafikiri kutokuona kulianzia hapo. Pengine nilipata shida kwa kuwasaidia baadhi ya watu ambao sijui baba niseme nini, lakini tatizo lilianzia pale.
Baba. Baba nisaidie baba. Nisaidie bwana, kuna watu hawaoni na wanawasaidia watu kwenye sheria baba. Nisaidie mimi ndugu yangu anafungwa, mimi ndugu yangu anafungwa, mimi nisaidie.
Baba, oh, pole sana baba. Baba poleni sana, ni kweli watu wasiona wengi sana wamewasaidia watu. Kama nilivyokuambia, afya yangu ni mgogoro, kifua kinaniuma, siwezi kusimama vizuri, hata kutoka huko ndani mjukuu wangu amenishika mkono, kanishika mkono mpaka hapa nje baba, si uliona baba?
Baba, hivi una namba yake?
Naam. Baba, nikwambia ukweli, namba ya Profesa Ramadhani nilikuwa nayo miaka iliyopita. Mwaka juzi nilipoteza simu. Sasa kwa hiyo hiyo namba ikapotea na simu, kwa hiyo yani sikuwahi kuipata tena namba ya Profesa Ramadhani. Mimi nakuomba tu uende mjini Tanga utamuona Profesa Ramadhani.
Jaribuni kwenda Tanga. Kule ana mji pia.
Tanga.
Jakaya.
Nashukuru baba.
Pole sana.
Aya, mimi nikuache baba.
Basi baba, naomba ukipata namba ya Profesa Ramadhani, kwanza ukimuona huko Tanga ukapata na namba yake, basi uje unitaarifu baba, ili nikumbukie miaka ya nyuma, pengine roho yangu itatulia kidogo, moyo wangu utapata ahueni kidogo.
Aya. Aya. Asante.
Umenikumbushia jambo la muhimu sana Profesa wangu. Oh, karibu baba.
Aya baba.
Haya baba, pole sana. Pole baba.
Habari za muda huu, wapendwa wasikilizaji wa redio ya Zeki, mtangazaji wenu Nadia Yahya wa redio ya Zeki. Hivi sasa ni habari ya kitaifa. Lushoto. Ndugu Jakaya Juma, mwalimu wa chuo cha Hija kilichopo mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, atuhumiwa kwa kesi ya mauaji ya kumuua mwanafunzi wake aliyetambulika kwa jina la Godwin. Mwalimu Jakaya Juma anatiwa hatiani baada ya kukutwa na mwili katika gari lililokuwa akiliendesha na kukamatwa na askari wa msitu uliopo Magamba, Mwanza.
Odi odi. Odi mjomba.
Karibu mjomba. Karibu mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba.
Za hapa mjomba.
Nzuri, karibu mjomba.
Asante sana mjomba.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Karibu. Mjomba kwema?
Mjomba kwema, lakini si kwema. Jakaya amekamatwa.
Jakaya mwanangu?
Ndio yeye huyo.
Nimetoka kusikia hapa. Siamini kama Jakaya ameua.
Jakaya hawezi kuua. Wamemsingizia. Jakaya hawezi kuua kabisa, hawezi kuua. Lakini mjomba, mguu wangu kwako kwanza kukupa taarifa za Jakaya. Lakini la pili ni kumpata mwanasheria. Sasa nilihangaika huko kote kumtafuta Profesa Ramadhani, kwa sababu yule alikuwa ni mwanasheria ambaye alikuwa akiwasaidia wanyonge wengi, na wewe ni rafiki yako mkubwa. Sasa nikaamini kwamba nitapata msaada mkubwa sana kupitia wewe ili kumpata Profesa Ramadhani.
Kweli Profesa Ramadhani ni rafiki yangu, tena rafiki yangu hasa wa nguvu kwa siku nyingi, lakini hayupo hivi sasa na sijui ameelekea wapi.
Mjomba, tukimkosa Profesa Ramadhani, Jakaya anafungwa. Jakaya atafungwa hivyo mjomba. Sijui tunafanyaje sasa.
Hapa la kufanya mjomba, kuna mwanasheria nilimfundisha mimi mwenyewe kuanzia kidato cha kwanza mpaka anamaliza shule ya sekondari. Kwa hiyo huyu anaweza akatusaidia. Huyu anaweza akatusaidia kwa sababu nilifundisha mwenyewe na sasa hivi ni mwanasheria mkubwa. Kwa hiyo huyu atatusaidia.
Sasa mjomba, sisi hatuna pesa na mwanasheria yoyote inahitajika pesa. Atatusaidiaje huyu?
Huyu mwanasheria kwa sababu nilimkingia mimi kifua, naamini atatusaidia mjomba.
Sawa mjomba, tashukuru sana, huo ni msaada mkubwa sana ambao unaotutesa. Kwa hiyo mimi mjomba, kesho asubuhi niko hapa.
Ndio.
Asante sana mjomba.
Sawa. Asante mjomba.
Aya, asante sana mjomba.
Asante.
Jakaya na muchoma, kimya kinamliza.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana dadangu. Asante. Mimi nimeelekezwa na mjomba wangu. Nina tatizo la kisheria.
Oh, la kisheria.
Na ndugu yangu anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
Pole sana, pole sana.
Nimeelekezwa kwako ili uweze kunisaidia.
Alokuambia hajakudanganya. Na alokuambia ni mwalimu wangu, naweza nikamweka pia ni mzazi wangu ambaye amenisaidia kwenye maisha yangu kiufupi. Maisha yangu ni 100% ila 90% ameichukua yeye. Kwa hiyo hili swala nitalifanyia kazi, nitalivalia njuga mimi binafsi. Kwa hiyo hili swala tutalifanyia kazi kama familia. Hili swala ni langu na pia ni lako. Ni letu sisi sote.
Asante sana dada. Nitashukuru sana. Nitashukuru endapo kama utanisaidia.
Usijali kwa hilo.
Lakini dada, kesi yenyewe ni tarehe 20.
Oh, tarehe 20?
Ndio.
Mbona imechelewa sana hii kesi?
Dada, tumechelewa kutokana na hali halisi ambayo tupo nayo.
Pole sana. Imechukua muda gani hii kesi?
Mpaka sasa hivi ni kama miezi miwili na nusu hivi au mitatu kama sijakosea.
Okay. Talifanyia kazi.
Asante. Dada, mimi nashukuru sana. Ila tusamehe kwa kuchelewa.
Haina shida, kuwa na amani.
Asante sana. Lakini kuna hiki kinaweza kikakusaidia.
Oh, ni nini hizi?
Hayo ni makabrasha ya Jakaya, yanaweza yakakusaidia kuanzia kazi yako.
Sawa sawa, umenipa mwanzo mzuri.
Aya, asante sana.
Karibu sana.
Lakini dada, kama nilivyosema, sisi hatuna chochote.
Kuhusu hilo swala usijali kabisa. Umeshaniambia na nimeshakuelewa. Sababu zote ambazo zinakufanya ufikie hapa ni swala la pesa. Usijali, hizo ni changamoto za kibinadamu, nitakusaidia.
Asante.
Usijali kabisa.
Hivi kwa tatizo hili la Jakaya, nikisema niendelee kutafuta mawakili bila ya kutumia njia nyingine, si nitafeli mimi? Sasa nifanye nini? Mbona kichwa changu kinazidi kuuma? Hivi mimi leo wa kushindwa jambo kama hili, naingia msituni na kupambana na nyoka wakubwa kipindi na kata kuni, tena wenye sumu kali, likanishinde hili kweli? Hapana, hapana, lazima nifanye kitu. Sasa nafanya kitu gani? Ah, sawa, nishapata jibu. Acha niende kwenye kipindi cha redio ili nipaze sauti na watu wote wasikie kwamba Jakaya hana hatia. Na je, sitaharibu? Nisije nikawa nafanya kitu huku kumbe nakosea. Ah, lakini hapana, wacha nikapaze sauti. Anaweza akasikia wakili yoyote ambaye mimi simfahamu na akaja kunisaidia. Ndiyo, hiki ndio kitu cha kukifanya. Acha niende Sauti ya Wanyonge, naamini hiki kitanisaidia. Habari dada.
Salama, karibu, nikusaidie nini?
Asante sana. Nimekuja kwenye redio yenu, nataka kufanya kipindi.
Kipindi kinahusiana na mada gani?
Lakini si ndio wewe si ndio ambaye unahusika na kile kipindi cha Sauti ya Wanyonge?
Ndiyo, ndo mimi.
Sawa sawa. Sasa mimi kipindi ambacho nachokiomba ni kupaza sauti. Nina ndugu yangu anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji na hali ya kuwa yeye hajaua. Ninachokitaka mimi Watanzania wote wasikie kwamba yeye hajaua. Ndiyo nia yangu. Tena ikiwezekana pia hata serikali nao pia wasikie.
Kakaangu, kwa kukushauri tu, huo unaofuata huo sio moshi bali ni moto. Kingine, mapolisi hawamtafuti mtu, wanatafuta ukweli.
Sawa dada, mimi sijakataa wao waendelee kutafuta ukweli, lakini mimi natafuta haki.
Sawa kakangu, nimekuelewa, ila sisi hapa tuna uongozi wetu. Ukatoe taarifa kule kwa viongozi, alafu watatupa sisi hapa majibu, si ndio jamani?
Ndiyo, sababu hiyo ni kesi ya serikali na sio kesi yetu. Hata uongozi wenyewe pia ukisikia italeta utata. Kwa hiyo inabidi uende kwenye uongozi then urudi kwetu, sisi ndio tutajua kama tutakirusha kipindi chako.
Kwa hiyo mimi kakaangu afungwe, si ndio?
Wewe nenda tu kule kwenye uongozi wetu.
Lakini juzi tu hapa kuna mtu alitelekezwa na mume wake, mmeweza kupaza sauti yake na ameweza kusaidiwa.
Kaka, nenda kule kwa mabosi zangu kwanza. Siwezi kutangaza kipindi bila kuonana na mabosi zangu.
Jakaya.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake.
Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila Chakula wanaugua.
Na mke wake machozi hayakatiki, ndoto zake zote zimeyeyuka. Jakaya analia.